Na katika habari nyingine, China ndiyo mzalishaji mkubwa wa vyakula vya baharini ulimwenguni na wakosoaji wanasema meli zake zinajihusisha na mbinu chafu wakati taifa hilo linajaribu kulisha watu wake bilioni 1.4. Mike O'Sullivan anaripoti kutoka Honolulu kwamba wavuvi wa Marekani wana wasiwasi juu ya kupanuka kwa uwezo wa China katika eneo la Pacific. Nadi Jariami anasoma ripoti kamili.
Mapema asubuhi huko Honolulu, samaki aina ya yellowfin, big eye tuna na samaki wengine wako kwenye mnada. Wavuvi wa Hawaii wanalenga mapato sawa na boti za mataifa mengine, na vikundi vya ufuatiliaji vinaona kuongezeka kwa shughuli za China katika maji ya Pacific. Walinzi wa pwani ya Marekani wanaonya juu ya kupanuka kwa shughuli za uvuvi haramu usioripotiwa na usiodhibitiwa na meli kutoka nchi nyingi ikiwa ni pamoja na China zikizidi kutishia rasilimali nadra za baharini. Meli za uvuvi huko Pacific zinaangaliwa kwa karibu chini ya sheria za Marekani na za kimataifa.
We have independent observer coverage levels.
Tuna viwango vya kujitegemea vya waangalizi wa takriban asilimia 20 katika viwanda vyetu vya tuna, ambapo China hawana hata asilimia 5, na tunazo sheria na kanuni za mazingira.
Picha za satellite zinaonyesha kwa meli ya Wachina inakaribia Ecuador inayopakana na eneo lake la kipekee la kiuchumi na kutishia maisha nyeti ya bahari karibu na visiwa vya Galapagos. Wakosoaji wanasema meli za Wachina mara nyingi huvunja sheria zikiingia maji ya Korea Kusini. Meli za Wachina pia zimegundulika kuvua kwenye pwani ya Korea Kaskazini. Akifanya kazi katika eneo la kijivu, anasema mchambuzi katika kituo cha Hawaii kinachofadhiliwa na idara ya ulinzi ya Marekani, ambaye anasisitiza kuwa maoni yake ni binafsi. Anasema inatishia bidhaa za samaki wakati ikilenga mipango ya kimkakati.
They have huge factory ships.
Wana meli kubwa za kiwanda zilizo na boti nzima na vyombo halisi vya uvuvi karibu nao, hivyo wanaweza kuhamia katika eneo la kuvua samaki kwa kiasi kikubwa na kusindika samaki wengi katika meli yao kubwa kabla ya kuondoka.
China ina meli nyingi zaidi ulimwenguni na ndio watumiaji wakubwa wa vyakula vya baharini ulimwenguni. Meli zake za maji ya mbali ni kubwa na China inasema itaweka kizuizi kwa meli 3,000. Lakini walinzi wa pwani wa Marekani wanasema meli nyingi nyingine 3,000 za kijeshi zinaunga mkono meli za China. Moja wapo ya makadirio yanaweka wingi wa meli juu sana, wakati meli za Wachina zinapopeperusha bendera za mataifa mengine pia zinajumuishwa. Upanuzi fulani ni halali kabisa kupitia makubaliano ya China na mataifa ya visiwa vya Pacific kuruhusu meli zake kuvua kwenye maji yao na kujenga bandari huko Kiribati, kujiunga na vituo vingine kutoka Ghana hadi Myanmar, sehemu ya mpango wa ukanda wa barabara wa China. Kuna upinzani wa kiasi fulani. Waziri mkuu mpya wa Samoa amefuta mipango ya bandari inayofadhiliwa na Wachina. Wasiwasi unaongezeka katika eneo linalomilikiwa na Marekani la Samoa. Samaki wake wa tuna walipunguzwa na boti za uvuvi za Wachina zinazozunguka maji yake.
And you have one player that doesn't seem to have.
Na una mshiriki mmoja ambaye haonekani kuwa na udhibiti wowote juu ya upanuzi wa meli zake za uvuvi na uwezo wake wa kupata rasilimali hizi mbadala. Ni jambo la kututia wasiwasi sana.
Uvuvi katika maeneo mengi ya ulimwengu uko hatarini, lakini wataalam huko Hawaii wanasema akiba ya samaki wa hapa hawajavuliwa kupita kiasi. Mwongozo mmoja utaweka iwe hivyo.
Kwa urahisi, usichukue zaidi ya mfumo wa asili unavyoweza kuongezeka tena mwaka baada ya mwaka.
Ni kuongeza kiwango cha ufuatiliaji ili kuhakikisha kuwa sheria juu ya upatikanaji wa samaki wa baharini zinatekelezwa, anasema. Khadija Riami, VOA, Washington.